Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje mito ya baraka.
Haleluya! Sasa huyu amewashinda wengi miaka, lakini ukimwona anacheza utafikiri kama msichana wa juzi, msichana wa juzi. Vile alivyokuwa kule ndivyo alivyo hapa. Amen. Sasa wewe jitolee, tumikie Bwana, jitolee. Amen. Worship team, wale waimbaji wale nimeona nyinyi mnajitolea sana, nami nawaomba tu kwa hisani mjitolee pia. Shika mikono hapa. Ili tuimbe ule wimbo. Ni wimbo rahisi. Nipatie Oh, glory to God. Mwinulie Bwana mikono, mwambie asante Bwana. Asante Yesu. Raise your hands. I want us to worship God for a few minutes before I minister the word of God. Hallelujah. Oh. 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 Hallelujah. Wewe usiyeshindwa. Oh, Jinsi nilivyoingia mahali hapa. Oh, hallelujah. Bwana, sitoki. Sitoki jinsi nilivyoingia. Hallelujah. Oh. Oh. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, sweet Spirit of the living God. Ah, Spirit of the living God. Glory to God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Just raise your hands unto the Lord. Oh, Shatalala. Just raise your hands. Thank you, Lord. Mito ya baraka inabubujika. Mito ya uzima imeachiliwa. Mito ya uzima imefunguka. Kandalo. Oh, Yesu akasema siku ile ya mwisho ya kwamba kila aonaye kiu aje anywe maji. Oh, maji ya uzima, maji ya uzima, maji ya uzima katika mito ya baraka, maji ya uzima katika mito ya baraka, maji ya uzima katika mito ya baraka. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Baba, nakushukuru kwa majira na nyakati hizi. Neno lako lipo mbele zetu Baba. Nanyenyekea mbele zako kama mtumwa. Baba, nitumie kama chombo kwa ule muda ambao umenikirimia Bwana kusimama mahali hapa leo. Naomba nipate kibali mbele zako. Naomba kibali mbele za watumwa wako. Naomba kibali mbele za mtumishi wako. Naomba kibali mbele ya watu wako hawa. Baba, shuka ukakutane na watu wako. Jiinue katikati yetu Baba. Isiwe kumuhusu mwanadamu, bali iwe ni kumuhusu Mungu. Baba, asante. Neema yako na itoshe. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tuseme amen. Pigia Yesu vigelegele na shangwe. Asante waimbaji, nitawaita baadaye. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana ainuliwe. Technician, niongezee kidogo ka sauti kidogo tu, si sana, kidogo tu, ili nisilie sana. Bwana apewe sifa. Salimie jirani aliye karibu, mwambie mito ya baraka inabubujika, mito ya uzima inaachiliwa. Ah, haleluya. Sema amen. Salamu katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao hawakuwa kwa ibada ya kwanza, majina niliyopewa nilipozaliwa waliniita Ndambuki, wakanibatiza wakaniita Nicodemus. Baba yangu anaitwa Makao. Mimi nimeokoka, namtumikia Bwana pale mjini Nairobi. Nimeoa mke mzuri na watoto watatu. Hao waliokuja kule nafikiri walimuona mke wangu ni mzuri, ni mzuri. Haya basi, kuna mke mzuri ananitunza, ameniruhusu kuwa hapa. Angekanyagia breki singekuwa hapa. Angesema huendi, nasalimu hapa. Hivyo amenikubali niwe hapa na anajua niko hapa. Asubuhi ya leo tumeongea, ametuma salamu. Wangapi wamezipokea? Pokea salamu za mtumishi wa Mungu, mke wangu. Basi sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu tuko na nyinyi hapa kuanzia leo, kesho mpaka Jumapili tuko na nyinyi. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mrefu wa sasa, maana ipo crusade ambayo lazima iendelee. Lazima nafsi zivunwe.
Mwambie jirani, shamba liko limeiva, mavuno yako tayari. Wavuna watendakazi ndio wachache. Sasa nashukuru wiki hii Mungu amenisaidia niwe hapa, niwasaidie kuvuna katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sina matatizo mengi sana kutumia lugha ya Kiswahili. Nitajaribu vile kwa kadri ya uwezo Roho wa Mungu atanipa. Sema amen. Waraka wa kwanza wa Petero, First Peter chapter 2.